Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Karibuni ndugu zangu katika tafakari ya neno la Mungu. Leo ikiwa ni tarehe 30 ya mwezi Desemba, ni siku ya sita katika oktava ya kuzaliwa Bwana. Somo letu la kwanza litatoka kutoka kitabu Yohane wa kwanza sura ya 2 aya 12 mpaka ya 17, na Injili itatoka Injili ya Luka sura ya 2 aya 36 mpaka 40. Au tuanze eti? Okay. Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Luka sura ya 2 aya 36 mpaka 40. Siku ile palikuwa na nabii mke jina lake Ana binti Fanueli wa kabila ya Asheri, na umri wake ulikuwa miaka mingi. Ulikuwa amekaa mume miaka 7 baada ya uwanawali wake, naye ni mjane wa miaka 84. Haondoki katika hekalu, ila huabudu usiku na mchana kwa kufunga na kuomba. Huyu alitokea saa ile ile akamshukuru Mungu, na wote waliokuwa wakiutarajia ukombozi katika Yerusalemu akawatolea habari zake. Basi walipokwisha kuyatimiza yote katika kama yalivyoagizwa katika sheria ya Bwana, walirejea Galilaya mpaka mjini kwao Nazareti. Yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu, amejaa hekima na neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Neno la Bwana. Ndugu zangu katika Kristo, leo ni Jumamosi katika oktava ya kuzaliwa Bwana. Ni siku ya sita ndani ya oktava ya Noeli. Kumbe naomba tuongozwe na dhamira hii, tuonyeshe imani yetu kwa kufunga na kuomba bila kuchoka. Katika Injili yetu tuliyosikia hivi punde, tumesikia jinsi nabii mke aliyeitwa Ana binti Fanueli aliyeshinda hekaluni, alikuwa mzee, haondoki katika hekalu ila huabudu usiku na mchana kwa kufunga na kuomba. Nabii mwanamke pia anatajwa katika kitabu cha Ufunuo. Rejea kitabu cha Ufunuo sura ya 2 aya 20. Lakini wanawake wengi pia wanatabiri. Rejea pia Wakorintho wa kwanza sura ya 11 aya ya 5. Wanawake wanaweza kufanya utabiri kwa hotuba yenye mvuto inayojenga jumuiya. Ana binti Fanueli ni mtangulizi kwa jumuiya ya kinabii ya wafuasi baada ya ufufuko, anayesali na kufunga. Rejea Matendo ya Mitume sura ya 2 aya ya 42.
Katika Injili, Ana binti Fanueli anatukumbusha mimi na wewe kuonyesha imani yetu kwa matendo. Aliishi katika hekalu. Mji wa Yerusalemu unawakilisha taifa la Israeli linalopaswa kukesha katika sala na kufunga. Ndugu zangu katika Kristo, Mama Kanisa anatufundisha mimi na wewe tuoneshe imani yetu kwa kufunga na kuomba. Tuombe bila kuchoka kama alivyofanya Ana binti Fanueli. Yawezekana mimi na wewe tukafunga na kusali, hata kuomba nia za misa, lakini tukaona kama Mungu hatujibu upesi, na hivyo kutafuta njia za mkato na njia mbadala. Tunaalikwa kuendelea kumtegemea Mungu. Kwa njia ya ubatizo tumekuwa watoto wapenzi wa Mungu. Hivyo yatupasa kuwajibika kutetea Ukristo wetu. Kila mtu anao wajibu katika kutetea imani yake. Tujiulize ndugu zangu, ni mara ngapi tumeshindwa kukesha na kuomba walau saa moja mbele ya Yesu wa Ekaristi? Ni mara ngapi tumeshindwa kumuomba Yesu wa Ekaristi na kumuona hasa msaada? Tuendelee kusali na kukesha katika kusali na kutenda mema. Tumsifu Yesu Kristo. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mimi ni Padre Ponsiano Gaudens Tenganamba wa Jimbo Katoliki la Geita. Ninafanya utume wangu katika parokia ya Bikira Maria Malkia wa Amani Kathedrali.